Mwanadamu
Given
alikuwa na operate kutoka ndani.
was operating from inside.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Alikuwa na operate maisha yake kutoka ndani.
Was operating his life from inside.
Maana yake wazo la ushindi, wazo la utawala lilikuwa na nguvu kuliko milango ya fahamu ya hapa nje.
It means the thought of victory, the thought of ruling had power over five senses from outside.
Ilikuwa tu ni kujulisha tusikanyage pale, nenda hivi, sema amen.
This was just to inform him, don't stand there.
Amen.
Hallelujah.
Lakini haikuwa na mamlaka kuambia huwezi,
He didn't have authority to tell him that you cannot.
huwezi, utakufa,
You will die. You will do this. No.
Mwanadamu alipokula tunda,
When man ate the fruit,
hii milango mitano ya fahamu ika take control.
these five senses, they took control.
Lile wazo la ndani ambalo ndilo la Mungu,
That thought of the God inside the man, which God kept it,
ambalo Mungu ameliweka, likatoweka.
disappeared.
Milango ya fahamu ika take control.
And the five senses started ruling.
Adamu akaanza kujiona anaweza kafa.
And Adam started feeling like he could die.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Yuko uchi.
He was naked.
Hallelujah. Mungu atanionaje hapa?
Hallelujah. How will God perceive me?
Itakuwaje?
How will it be?
Anaanza kuona aibu.
He starts feeling shame.
Aibu zote ni matokeo ya kukosa utawala tuliopewa.
Are the results of lack of the power or authority that we were given.
Amen.